Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza katika kipindi hiki tumejiimarisha zaidi kwa kufanya mikakati madhubuti ya kuzuia, kubaini na kupambana na uhalifu unaoweza kujitokeza na kuzuia ajali za barabarani kwa kusimamia sheria, kanuni na taratibu zote za usalama wa barabarani ili sherehe hizi ziweze kufanyika salama lakini kwa amani. Ndugu wanahabari, kuhusu udhibiti wa ajali za barabarani, tumewaelekeza watendaji wetu, nikiwa na maana askari wa usalama barabarani na askari wa kazi za kawaida, maafisa wa kati, maafisa wa juu na maafisa wa vyeo vya chini, wote ndani ya jeshi la polisi, katika kipindi hiki kuwa wakali zaidi katika kusimamia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa kuwachukulia hatua bila kuwaonea haya wala huruma madereva wa vyombo vya moto wote wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Kwani pamoja na hayo tumekuwa tukitoa elimu sana ya usalama barabarani na ambayo tumeendelea kuitoa na tutaendelea kuitoa hadi sasa. Lakini pamoja na kufanya hivyo kwa kutoa elimu, bado tumeendelea kuona madereva wengine ambao ni wazembe, ambao wameendelea kusababisha ajali, tena ajali ambazo zingeweza kuzuilika. Napenda kusisitiza kuwa tutakuwa wakali zaidi kama ambavyo sheria inatuelekeza. Kwa madereva watakaojichanganya na kuvunja sheria za usalama barabarani, watambue kuwa hawatafumbiwa macho na mtendaji yoyote ndani ya jeshi la polisi. Ndugu zangu waandishi wa habari, jeshi la polisi tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuzingatia yafuatayo ili usalama na amani viendelee kuwepo katika kusherehekea sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Jambo la kwanza, tunawataka kila mmoja wetu akumbuke kutii sheria na kujiepusha na vitendo vinavyoweza kumfanya aingie kwenye migogoro na sheria za nchi. Katika hili, kama ambavyo nimesema kwenye utangulizi wangu kwamba tutasimamia sheria zote za usalama barabarani, tutasimamia sheria nyingine zote za nchi yetu katika kipindi hiki, na tutadhibiti na tutazuia uhalifu. Sasa hapa natoa tahadhari kwa watu ambao wanapenda kujichanganya, kujiingiza katika matukio ya kihalifu, kwamba katika kipindi hiki na katika vipindi vingine vyote vinavyokuja wajue kwamba wataingia kwenye msukosuko mkubwa na jeshi la polisi kwa sababu ya mipango mizuri ambayo tunayo kule mitaani ya kudhibiti uhalifu. Pili, yeyote atakayeona viashiria vyovyote vya kihalifu, tunaomba wananchi watoe taarifa kwa viongozi wa serikali katika maeneo ya jeshi la polisi au vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Endapo familia itawalazimu kwenda kusherehekea sikukuu hizi nje ya mazingira ya nyumba zao, tunaomba wananchi wote wasiache maeneo ya makazi yao bila kuwa na uangalizi wa kutosha. Ushauri wetu hapa ni kwamba unapokwenda katika nyumba za ibada, pengine siku za Christmas, usiku iwe asubuhi, au unapokwenda kwenye sehemu mbalimbali kwa ajili ya starehe au burudani au kukutana na jamaa na marafiki, ni kuhakikisha kwamba tusiache nyumba zikiwa ulinzi wa kutosha. Ni vema tukaacha watu waangalizi, lakini na nyumba zenyewe kuziacha salama. Tunaomba wazazi, wasimamizi na walezi katika kipindi hiki kuendelea kuwasaidia watoto, lakini kuendelea kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo, kuwaongoza kuvuka salama kwenye barabara ili kuhakikisha kwamba sikukuu zinapita salama. Wenye nyumba na kumbi za starehe wahakikishe wanachukua tahadhari zote za kiusalama kwa mujibu wa leseni zao, na tunaelekeza kwamba katika kipindi hiki tunakataza kuandaa na kuendesha hii miziki maarufu wanaita disco toto. Wamiliki wa nyumba za burudani wahakikishe kwamba hizi nyumba wanazomiliki zinakuwa na leseni, wanafuata taratibu na sheria. Lakini mikusanyiko kwa ajili ya miziki ya watoto katika maeneo yaliyofungwa kwa pamoja, hiyo tunakataza. Kama uko ulazima wa kuwakusanya watoto, basi waende maeneo ya wazi. Kujiepusha na unywaji wa pombe uliopitiliza na kuendesha gari ukiwa umelewa.
Hili kama nilivyotangulia kusema, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tutakuwa wakali sana. Kwanza, kama umelewa na unaendesha gari, hatua ya kwanza ni kukuchukua na kukuhifadhi ndani. Haya mambo mengine tutakuja kuendelea nayo pengine baada ya sikukuu na pengine baada ya wewe pombe kuwa zimekuisha, kwa sababu hatutapoteza muda kushughulika na mlevi wakati tumekwisha toa tahadhari kama hii. Kunywa pombe kapumzike, lakini usinywe pombe ukajichanganya kuendesha vyombo vya moto na kuhatarisha usalama wako wewe mwenyewe na kuhatarisha usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Sisi hatuwezi kukubali. Madereva tunataka wajiepushe na mwendo kasi na kuzingatia sheria za usalama barabarani na kujitawala wenyewe na sio kufuata sheria pale wanapomuona askari wa usalama barabarani au askari mwingine. Tunasema ni marufuku kuchoma matairi na kupiga fataki. Endapo kutakuwepo na ulazima katika eneo hili la fataki, basi watakaohitaji kufanya hivyo wataomba miongozo mbalimbali kwa kuwa polisi wa wilaya au ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa au katika mamlaka nyingine za viongozi wetu ndani ya serikali. Lakini hii tabia ya wakati wa mwaka mpya, vikundi vya watu au mtu mmoja mmoja kwa furaha zake anaamua tu anakusanya matairi anachoma barabarani, kwanza ieleweke ni kuhatarisha usalama wako kwa kuchoma matairi, lakini kuhatarisha usalama wa watu wengine, lakini mbaya zaidi inachangia pia kuharibu miundombinu ya barabara, jambo ambalo jeshi la polisi hatuwezi kulikubali kamwe litendeke mbele yetu, mbele ya macho yetu. Watu wa aina hiyo watashughulikiwa ipasavyo. Tuelewe kabisa kwamba mwaka mpya au siku ya Christmas ni sawa na siku nyingine. Tusherekee kwa kiasi, kwa sheria, kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu popote pale walipo.